Kundi hili la vijana 60 ni kati ya vijana 250 kutoka wadi ya Kirimukuyu huko Mathira, kaunti ya Nyeri, ambao wamefika hapa kupokezwa masomo ya kisasa jinsi ya kukuza na kutunza mmea wa kahawa. Sababu kuu ni kuhakikisha vijana hawa wanarithi ukulima huu kutoka kwa wazazi wao, ila wataufanikisha kwa njia za kisasa kuhakikisha mazao zaidi.
Watutafutie soko, soko mzuri. Kahawa isikuwe tunauza kama vile tumenunuliwa na 60 bob, 70 bob, tukue tunanunuliwa na 100 kwenda juu.
We are encouraging most of our counterparts to come, we get back to the farms and see how we can be able to improve our lives.
The coffee farmers in Kenya and globally are basically old, over 65 years on average, and we feel for sustainable coffee production in the country, we need to bring in the youth.
Mwakilishi wadi wa eneo hili Mureithi Ndagita anasema mpango huu unatarajiwa kufanikisha juhudi za serikali za kumpa mkulima wa kahawa faida kubwa ya ukulima huo ambayo hajaweza kupata kwa miaka mingi.
These young men and women that we are bringing together, they are going to be trained by KALRO, the Coffee Research Institute, on the issue of coffee husbandry, issue of pruning, issue of spraying the right coffee farm inputs. They are going to become trainers of other farmers.
Kundi hili pia litashiriki kutengeza vyakula vya mifugo yao ambavyo vitasaidia wakulima hao na mbolea ya kiasili haswa katika kukuza mmea wa kahawa kutoka kwenye vitalu mpaka mashambani.
To curb the issue of quality, we have installed a feed mixing machine here that is run by the community, and we are able to provide quality feeds at affordable rate.
Kamau Mwangi, K24 Mashinani, kutoka kaunti ya Nyeri.